Best shows ever.
Hey guys, mkoaje? Siku zote nawaambianga ati fanyeni aje, semeni aje. Woza, woza kama woza tu wangu hapa ni James Mtana, siku nyingine tena furaha kabisa, maana Mwenyezi Mungu amenijalia niko buheri wa afya. Namshukuru Mwenyezi Mungu kwa kunipatia siku ya leo ama kuiona siku ya leo na kunipatia pumzi pia. Namshukuru Mwenyezi Mungu kwa wale wenye wako wagonjwa na waombea. Naseme niwaombee mpate uponyaji wa haraka kabisa. So guys, iko hivi. Kama kawa kama dawa nimeambia ukifika hapo kitu cha kwanza nimefanya ni make sure umetuma kale ka emoji na utumie comment safi kabisa. Maana mazio siku nakwambia mimi nakupenda, nakupenda zaidi. So guys, iko hivi. Leo hii tulikuwa na meetup, mliona jana vitu ambazo zilifanyika pale. Sarah after amekuwa the tail, is it ni tail? Yeah. So tunamwita tail girl. Yeah. So pale tukafika pale na Devin, tukawa tunamfanyia interview kiasi tukataka tu collect vitu kadhaa kwake, lakini alikuwa na rudeness ndani yake yenye hakutaka kureveal ama kuongea ukweli about nani, about kwa kitu ambacho anafanya manani anamtuma afanye hizo vitu. So tukamwacha hapo hivyo, tukamwacha na jambo kwa siku yenye atakuwa ready kuongea kitu chochote cha ukweli, atafanya nini, atapiga call ama afanye nini, request. Lakini mimi nilikuwa nimekataa story zake kabisa kwa sababu aliongelesha pa rude. So guys, iko hivi, before nifike kwa update ya leo, make sure fanya nini, make sure ufanya nini, make sure umesubscribe hapo na usahau kutana notification bell. So guys, imekuwa hivi, Saraka amepigia Levin, hata before apigie Levin alikuwa na some videos ambazo alikuwa ametuma kuwa akilia, akisema kuwa yeye ako ready kufanya nini, ako ready kuongea ukweli. So tukisita basi, nikafika pale na Levin, tukaenda tukataka tujue nini hicho ambacho anasema anataka kuweka wazi ama anataka kuongea. So tukafika pale hivyo mimi na Levin. So tukawa tuna uko pale naye tunaongea naye tunapigipiga naye story kiasi, lakini cha kushangaza ni kuwa Sally amekuja akareveal na akaongea ukweli kuwa yeye anafanya nini. Sally amekuwa akimtumia. Sally amekuwa akimtuma kwa mission mingi sana. Sally amekuwa hata yeye ndio amekuwa, yeye ndiye alitumwa afanye nini, akuja akanibie na aibie nani, aibie Obinna. Sarah mwenyewe ame speak out na mdomo wake. So kitu ambacho kinashangaza na kinaniacha kwa mashaka kabisa, na kwa kweli utaka kujua, cause tulikuwa tumeongea na pastor akisema kuwa the girl anafanya nini, the girl anatumika. Na tuende kwa atafanya nini, kama atakubali aongee ukweli wote, itakuwa best sana. So kitu ambacho inashangaza, Sally after time baada anapeana updates zote ama ni kuhusu Sally zote, sijui nini imetokea, sijaelewa vizuri cause ameanza kunyongeka tu time amekuwa anataka kutoa maneno mengine, so akaanza kunyongeka na akashindwa kuongea kutoa maneno yenye alikuwa anafaa atoe yote. So guys, mimi nitasema hapa hivi kimeumana na kimewaka kabisa, kulingana mambo si venye tulikuwa tunatarajia, mambo imekuwa moto. But mimi kitu moja ambacho nitaambia Obinna ni kuwa Obinna bro, usichoke. Usichoke. Kwa punishment ambazo umeanza kupeana saizi, usichoke. Hizo ndio punishment ambazo tunazitaka na ambazo zitafanya hawa watu wote wafanye nini, waongee ukweli wao wote. So guys, mimi sitaki niongee mingi, lakini update ya leo ni kuwa Sarah mwenyewe kakubali na kakiri kuwa yeye ndio alihusika na yeye ndio katuma, anafanya kazi na Sally na yeye ndio katumwa akatuibia mimi na Obinna, lakini ambapo alikuwa anajaribu kutoa maneno zingine, amefanya nini? Ameanza kunyongeka na kushindwa kuongea. Sisi wenyewe tunashindwa kuelewa nini ambayo imeendelea, lakini wacha tumpe muda tujue nini ambacho alikuwa anataka kutuambia. Hope atafanya nini? Hope atatuambia, lakini Sarah amenyongeka akijaribu kutoa mambo ingine ama kutoa siri zote za Sally. So wacha kwa siku ya leo niachie hapo hivyo, lakini ujue kuwa nakupenda sana tena zaidi kwa wale ambao mnanisupport na kwa wale ambao mnanichukia, mimi kunichukia hivyo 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 tu. So guys, make sure before utoke hapa, make sure umefanya nini, make sure umesubscribe hapo hivyo na usahau kutana notification bell. Siku zote nikimalizia mimi usemaje? Always peace.